Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, natumai umzima mpenzi mtazamaji, na sisi pia ni wazima, alhamdulillah, tumshukuru Mungu. Na kipindi chetu tukiendelea nayo, kipindi ni Fadhakir, na tukiwa episodi ya pili ambapo kwamba tumeanza jana na mada ikiwa ni ndoa. Ndoa ni nini? Na leo katika episodi ya pili tutazungumzia muolewaji na waolewaji, ni wanawake gani au wasichana gani au wanawake gani wanaruhusiwa kuolewa na kina nani wanaruhusiwa kuwaoa. Leo tunaye shekhe hapa, Sheikh Khatib atueleza mengi kuhusu haya ambayo kwa tutazungumza. Tunakuomba utege masikio yako na pia uweze kucomment hapo, utakuwa na maoni au shauri ucomment hapo, na pia tutafuatilia comment yako na tutashughulikia. Karibu sana katika kipindi chetu. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Sheikh Muzammil, vipi hali?
Alhamdulillah, sijui nayo shekhe wangu tangu jana.
Nashukuru alhamdulillah, za kuanzia jana. Alhamdulillah wallah.
Mashallah, jana tuliongelea mada kubwa, alhamdulillah, watu walipokea vizuri kuhusu ndoa ni nini, na tukaelezea mambo mengi kuhusu ndoa, nguzo zake, harakati za ndoa. Lakini leo tungependa tuzungumzie ni wanawake gani ambao kwamba wanaruhusiwa kuolewa na wanawake gani ambao hawaruhusiwi kuolewa, na wanaume gani ambao kwamba wanaruhusiwa kuwaoa na wanaume gani ambao kwamba hawaruhusiwi kuwaoa.
Inshallah.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa Zamyl TV, inshallah tukiendelea na sehemu yetu ya pili kuhusiana na masala ya ndoa. Swali tumeulizwa kwamba ni wanawake gani ambao wanaofaa kuolewa na ni wanawake gani ambao hawafai kuolewa. Katika sheria ya Uislamu kila kitu alhamdulillah kiko wazi.
Naam.
Haya ni masala ya kisheria kwamba kuna wanawake ambao unaweza kuwaoa na kuna wanawake ambao huwezi kuwaoa.
Naam.
Kitu cha kwanza tulisema jana masala ya kuchagua mke wa kuoa.
Naam.
Katika kuchagua mke wa kuoa lazima uangalie mke mwema.
Naam.
Hili ni jambo la kwanza katika kijana anapoamua kuoa,
Naam.
si kutawaliwa tu na mapenzi. Kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, tulieleza jana kwamba Mtume anasema kikawaida mwanamke anaolewa kwa mambo manne.
Naam. Naam.
Anaolewa kwa uzuri, anaolewa kwa mali, anaolewa kwa sababu ya ukoo wake na nasaba yake na kabila yake na kadhalika, anaolewa kwa sababu ya dini yake.
Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaeleza kwamba siku zote ukitaka kuoa angalia mwanamke mwenye dini. Iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifafanua hadithi hii, anasema kwa sababu ikiwa ni uzuri, uzuri huenda ukaondoka, uzuri huenda ukaondoka.
Naam.
Kama utaangalia uzuri wa sura, sio huyu apendeza, yuwavutia, ni mweupe, huenda ukaondoka ule uzuri,
Naam. Mweupe. Naam.
ama uzuri ule ukawa ni fitna, mwanamke akakudharau kwa sababu yeye ni mrembo sana, sio type yako.
Sio type yako. Naam.
Kaanza kupata ambao anaona ni type yao, akaona ndo mara ngapi wamuoa, lakini wakati anapoona kwamba mimi bana, kumbe ni bana si type ya Muzammil bana, dakika ya mwisho unaona amekuacha bana.
Allahu Akbar. Aha. Baada ya siku jitia kitanzi.
Kwa hivyo uzuri si kipengee muhimu sana katika, angalia dini, lakini pia uzuri uwepo ndani yake.
Naam. Naam.
Yaani upate mwanamke mrembo na ana dini yake, basi mashallah.
Sawa sawa. Naam.
Waswahili wakwambia tandika ulale, yani maisha yako alhamdulillah.
Naam. Mboga saba.
Safi kabisa.
Yaani kwenye meza za draft.
Dini anayo, tabia anayo nzuri, anajua heshima ya mume, anajua kubeba majukumu ya nyumba yake, na pia ni mrembo.
Aha. Naam. Mashallah.
Lakini usiangalie kipengee cha urembo kabla ya kuangalia vipengee.
Lakini shehe, kupata hao ambao kwamba ni wazuri na tabia pia nao ni mtihani kidogo.
Wapo.
Mwenyezi Mungu atujalie.
Mwenyezi Mungu atujalie, na sisi tushaoa alhamdulillah, lakini wale ambao hawajaoa basi Allah awajalie wapate.
Naam.
Tukisema hivyo ina maana itakuwa
Mwenyezi Mungu awajalie wenzetu ambao kwamba hawajaoa wapate wake wema.
inshallah.
Naam.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ikiwa ni mali, basi mali huenda yakampoteza mwanamke.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huenda mwanamke akawa na mali ikawa ni dharau ni sababu ya kukudharau kama tulivyosema jana.
Naam.
Kwa hivyo mali pia si kipengee muhimu, lakini mwanamke mwenye dini akawa na mali, hata kama ana kipato zaidi yako, lakini kwa sababu ya dini yake na tabia yake Atajua kwamba huyu ni mume wangu, mali yangu na mimi mwenyewe ni ya mume wangu, hakuna lolote.
Naam. Tayeb. Naam.
Lakini umpate mwanamke hana dini, hajui heshima ya mume, hajui thamani ya mume, kisha anapata kipato kukuliko.
Naam.
Ah, Muzamili,
Hapo sasa utaambiwa mwisho wa siku uoshe vyombo.
Utatumwa bwana, wenyewe wanavyosema utakaliwa chapati.
Lakini ukiangalia ni nini kinachosababisha mpaka mwanaume kuenda kumuoa mwanamke mwenye mali?
Mara nyingine ni tamaa. Mimi naweza sema ni tamaa, kwa sababu mwanamume hufai kuangalia kipato cha mwanamke kwanza. The moment utajaribu kukubali kuangalia kipato cha mwanamke na kutarajia kutoka kwake, basi wewe tarajia madhara. Si twajua katika maisha yetu, kuna si wote, lakini wanawake wengi anaweza kukusaidia jambo, anaweza kukusaidia kabisa, mahali umekwama akakusaidia, lakini unapata kesho mkigombana kidogo, mwanamke ikiwa anaweza kukudharau wewe kwa yale unaomfanyia mazuri, Mtume Muhammad katika shida wanawake alisema tuksiri laana, ninyi wanawake mwapenda sana kuwapiza na takfurna al-ashir.
Naam. Naam.
Mtume Muhammad alisema wanawake wanapenda kusahau ihsan. Watu wanasema, na si wote, lakini wanawake wengi wako hivyo. Wanakwambia wanawake wana vikapu viwili, wana bagi mbili.
Naam.
Wana bagi ya mazuri na bagi ya mabaya. Wanasema ukimfanyia lile zuri, ameweka huko nyuma kapu lake, haiweki vizuri, yuarushe hivi. Sawa? Lakini ukimkosea ana kapu lingine ama ana bagi nyingine hapa mbele, waweka vizuri. Lakini angalia utamfanyia yote mazuri, yote utakayomfanyia. Lakini mkagombana siku moja, utakwambia Muzammil, mimi sijai kuona chochote kwako. Nyumba yake imejaa vyombo, imejaa mazuri, amejaa na makabati ya nguo na mabagi ya nguo.
Maseti ya dhahabu.
Lakini bado nakwambia we mume gani wewe? Mimi sijaona. Sasa haya ni unamfanyia wewe.
Naam.
Wewe unatarajia sasa akianza wewe yeye ndo anakutumikia, watumia pesa zake, watumia kipato chake. Wewe ufikiri siku mkigombana utafanywa nini? Ndio wale wanaume ambao wameweka matarajio katika pesa za mwanamke. Mwanamume ameoa, nyumba yuaishi ni ya mke. Sawa? Mwanamke ndo anafanya kazi, anapata pesa zaidi yake. Yeye amekaa tu na uzembe na uvivu. Kesho unasikia ameachwa.
Lakini pia kuna jamii nyingine, kuna mwanamke pata ameolewa na uwezo, lakini hataki mume wake kufanya kazi. Anamwambia mimi hapa, mimi nitakupa kila kitu, lakini mimi sitaki kufanya kazi. Kuna watu wamepewa gari, anaanza kufuata mke wake kazini na kumrudisha. Kukaa nyumbani tu. Sasa hapa inakuwa vipi ustadhi?
Yaani mume hafanyi kazi.
Mume hafanyi kazi. Mke anasema mimi amebaki nyumbani tu. Mimi hapo ndio kazini unirudisha, lakini mwisho wa mwezi mke wamuingizia account. Hapo pia vipi?
Kwanza sheria ya Uislamu hairuhusu vitu kwa hivyo. Eti wewe hufanyi kazi, wasubiri mwanamke ndo akuangalia akulishe. Wewe ni mume wa aina gani? Sheikh Mzamil, wewe ni mume ambaye hufai katika jamii.
Unajua jamii kubwa wasema mume hata kama ni pesa ni lakini mume inakuwa chumbani. Chumbani kwa wanaangalia wengi chumbani
Mume ni majukumu ndugu yangu. Kuna haki muhimu mume lazima azisimamie. Haki ya kwanza ya mume lazima amlishe mwanamke. Si mwanamke akulishe wewe bana. Ni ihsani ya mwanamke kukupatia wewe wakati umetatizika.
Sasa mfano mathalan pengine mume ni bodaboda, alafu mke huyu anafanya kazi ya kujiweza.
Nimalize Usinikatize. Sasa nataka kuwapatia wanaume wako wawe wazembe. Mwanamume lazima asimamie majukumu. Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wewe ni msimamizi wa wanawake, wewe ndio msimamizi wa nyumba, wewe ndio bosi wa nyumba. Sasa ikiwa wewe wasimamiwa, wewe ubosi huo utautoa wapi?
Lakini wenyewe tumevibaya rijalu qawwamuna ala
Kwa sababu katika sheria ya Uislamu mwanamke anapokukosea akawa hakusikizi, wafaa umkatizie baadhi ya vitu kama chakula, kama kulala na yeye, sawa, zile haki zake. Sasa ikiwa wewe ndio wapewa, una nguvu gani ya kumkatizia? Huna mbili. Sasa wewe lazima usimamie chakula cha mwanamke, ni haki yako. Hata kama mwanamke ni tajiri, shilingi yake si lazima akusaidie ndugu yangu, ni ihsani yake. Ukitaka utamruhusu afanye kazi, hautaki utamkabania kazi asifanye, akae nyumbani, lakini uangalie majukumu yake.
Naam.
La pili, lazima wewe mwanamke umtafutie maskani, ima ni kujenga nyumba, ima ni kupangisha, lakini jukumu lako mwanamke apate maskani ya kukaa.
Naam.
Mwanamke lazima apate mavazi kutoka kwako kulingana na uwezo wako. Mwanamke lazima apate haki ya kitanda kutoka kwako. Hizo haki ni muhimu sana na ni wajibu, ni lazima mwanamume uzitekeleze.
Na ni wajibu. Tayib.
Tumefahamiana vizuri eh?
Naam. Mpenzi mtazamaji, hayo wazingatie.
Sasa masala mengine ya kwamba mwanamke anakusaidia, ana kazi nzuri anakusaidia, hiyo ni upande wake wa ihsan. Angalia Uislamu, mpaka lau mwanamke atafariki, mwanamke amefariki na ana pesa, katika pesa zake haifai kutolewa hata shilingi kusimamia mazishi yake.
Naam. Naam.
Wewe mume ndio unafaa ufanye nini? Wewe mume ndio unafaa usimamie mazishi yake mpaka mwisho.
Mwanzo mwisho.
Kila kitu ni wewe, si yeye pesa yake.
Mpenzi mtazamaji, hiyo mada ni nzito, lakini tutazungumzia Mungu akijalia ijayo.
Tumeelewana vizuri?
Leo tuangalie hapa especially wanawake wanaoruhusiwa kuolewa. Kidogo tuwe radhi, tumeweza kutoka nje ya mada kidogo ili kuweza kuweka sawa mambo yote haya ili pia uweze kuelewa. Naam ustadh.
Tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo tumesema pia katika kumwangalia mwanamke, ukiangalia mali, mali anaweza kampoteza mwanamke.
Tumekuelewa. Naam.
Uko na kabila haizingatiwi sana katika kuoa mwanamke. La muhimu, Mtume Muhammad anasema angalia dini. Sasa mwanamke gani ambaye wafaa kumwoa?
Naam.
Ushapata alhamdulillah, huyu mwanamke anao vigezo fulani ambavyo sheria imekubali. Leo utamtizama mwanamke hauwezi kupata 100%, si ndio?
Naam.
Lazima utapata mwanamke ana kasoro zake, sawa.
Kweli. Naam.
Hata vile vile wanaume watapata mwanamume pia ana kasoro zake.
Kasoro zake.
Huwezi pata 100% kwamba eti mwanamke kama ana tabia hii basi atakuwa labda akikosa hili atakuwa na hili, sawa.
Tayib. Naam.
Mwanamke ambaye afaa kumwoa ni mwanamke yoyote ambaye kwamba si maharimu yako. Maharimu yako si mwanamke anayekuhusu, ambao hawa inshallah tutawazungumza baada ya dakika chache.
Naam. Naam.
Wanasema mwanamke yoyote ambaye kwamba wafaa kumwoa asiwe ni al-ajnabiyya.
Naam.
Ajnabia ni mwanamke kando ambaye si familia yako.
Sio familia yako. Naam.
Yupi wanasema maulama? Mar'atul ajnabiyya, na wanasema ni mwanamke ambaye kwamba wewe si haramu kwako wewe kumwoa kwa sababu ya nasaba, ukoo, wewe na yeye ni ukoo mmoja. Tutazungumzia hapa katika listi inshallah.
Naam.
Kwa hiyo tuzungumza kwa jumla tu kwanza. Ya pili, au kwa njia ya kunyonya.
Naam.
Kuna mwanamke ambaye itabidi wewe hufai kumwoa Muzammil kwa sababu ni mama amekunyonyesha wewe, hamuhusiani kifamilia. Sawa. Nyingine ni ushemeji, wanaita musahara.
Naam.
Ushemeji tutaizungumzia hapa ya ushemeji ni kina nani.
Naam.
Turudi kwenye aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametupatia hii listi ya wanawake ambao kwamba hatufai kuwaoa kwa sababu ya nasaba, kwa sababu ya kunyonya, kwa sababu ya ushemeji.
Naam. Naam.
Itakuwa vizuri lao tutanukuu aya hii iliyomo katika Suratun Nisa.
Tayeb.
Kwa wale ambao wana misahafu inshallah wanaweza wakafungua aya ya 23, tuwataje kwa jumla kisha tutawafafanua.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anatuambia katika sura hii, Suratun Nisa, sura ya wanawake.
Naam.
Mwenyezi Mungu anapowatambua wanawake amewekea sura nzima katika Qur'ani kuonyesha heshima yao. Hakuna katika Qur'ani suratul Rijal. Umeshaiona?
Sio na shekhi wangu.
Fungua uangalie katika msahafu. Kisha mwanamke aseme Uislamu eti umemkandamiza, wakati umemwekea sura mzima ya kuingiza kuzungumza mambo yake na kumuheshimu.
Nzima. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani, wanawake hawa ni haramu wewe kuwaoa. Kwa hivyo hawa ni wanawake ambao si ajnabi kuwaoa.
Ni haramu kuwaoa.
Ukishawajua hawa utajua waliobaki wote utawaoa.
Tayib.
Wapi? Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaikum ummahatukum.
Naam.
Ile aya ukianzia juu aya 22, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza anasema wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf.
Naam.
Anazungumzia masala ya ndoa.
Naam.
Msiwaoe wanawake walioolewa na mababa zenu isipokuwa kwa yaliyopita. Ina maana hapa zamani ilikuwa wewe mzazi wako anapooa mwanamke ambaye wewe si mamako eh?
Naam. Naam.
Ameoa mwanamke tu, usema mwanamke wewe ana mamako sha ameoa mwingine, baadaye anapofariki unaweza ukamuoa yule mwanamke.
Naam. Naam.
Mzazi wako akifariki unaweza kumuoa, si mamako, huwezi muoa mamako. Lakini tuseme mimi babangu ameoa mamangu sha akaoa mke mwingine. Baadhi ya wazee wetu walikuwa na matata, sio? Anaweza oa mwanamke kisichana tu bana, kirembo kizuri, ni baada ya kuachia wewe, lakini kwa sababu yeye ana power na ana kazi, ana pesa, akamuoa yeye, si ndio?
Akamuoa yeye. Naam.
Sasa ukiangalia umri wa mwanamke bwana, baba amefariki ama babangu amemwacha.
Naam.
Alipomwacha kaona huyu anifaa bwana, hata haina gharama hapa. Tumeelewana vizuri eh?
Ehe.
Ziko mila za kurithi ya wanawake, si ndio?
Lakini hapo katika hapo umeelezea samahani.
Ngoja nimalize vizuri. Iko mila ya kurithi mtu. Kuna baadhi ya makabila, babangu ameoa mwanamke fulani ambaye si mamangu, mamangu wa kambo tuseme, baadaye akamwacha ama akafariki, mimi na sema huwa haendi mahali, mtamchukua mimi.
Naam. Sio mama mzazi. Naam. Mtoto wamchukua.
Allah amekataa, msiwaoe wale wanawake ambao wameolewa na mababa zenu.
Naam. Baba za tayib.
Si heshima kuingia sehemu mzazi wako ameingia, yule ni mamako wa kambo, stepmother, sawa?
Naam. Ameingia. Tayib.
Hata kama ni mdogo kiasi gani, hata kama mimi atibu nina miaka 35 40, kile kisichana kimeolewa kina miaka 20 25, sawa, ni mzazi wangu amemoa, lakini yule ni mzazi wangu. Tumeelewana?
Naam.
Mwenyezi Mungu amekataa. Kwa hivyo aya imeanzia kuzungumzia masala ya ndoa, kwamba Allah anasema msiwaoe wale wanawake walioolewa na wazazi wenu, isipokuwa yaliyopita huko nyuma, kabla ya Uislamu, kabla ya sheria hii, yaliyofanyika Allah amefanya nini?
Wazazi wenu. Naam. Naam.
Ameyasamehe.
Tayib.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Hivi kulikuwa na swali kidogo hapo kabla hatujaendelea mbele.
Swali hapo hapo umeweka sawa, nakuwa sijaelewa kidogo, umeweka sawa kabisa hapo kusema kwamba hauruhusiwi kumuoa, hauruhusiwi kuwaoa wanawake ambao kwamba waliolewa na baba zenu. Hapo ndio nilikuwa na utata kidogo, lakini umeweza kuweka sawa na kisha tumeenda, tuendelee mbele.
Sawa sawa, tuendelee. Sawa.
Naam.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameanzia hapo, kisha Allah mbele, aya ya mbele anasema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa nyinyi kuwaoa mamama zenu, mamako mzazi.
Mama mzazi. Tayib.
Huwezi muoa mamako.
Mzazi.
Uislamu unazungumzia hili ndugu zangu, kwa sababu kwenye nchi za magharibi unasikia mama anatembea na mtoto wake, ama hamjawahi kusikia mama mzazi?
Naam. Mama mzazi.
Hamjawahi kusikia?
Subhanallah.
Zipo katika uchafu wa ulimwengu, sio? Zipo ukiangalia kwenye mitandao na nini, utapata mtu ametembea, ipo kabisa, unasikia mtu anatembea na binti yake,
Aha. Mtandao. Tayib, zipo na mama yake mzazi. Naam, hiyo ishasikia.
si ndio? Eh?
Aha.
Mtu yani binti yako kabisa ambaye umemtoa katika mgongo wako, iyadha billah, unamwona ni mrembo na nini, basi unaona wacha wewe ndio binti anapoteza ubikra sababu anatembea na babake.
Allahu akbar. Allah billah. Allahu akbar. Subhanallah.
Na haya yametokea kwenye vyombo vya habari tumesikia, mpaka wanazaa wao kabisa, vitu ambavyo ni ukweli kabisa ndugu yangu.
Allah. Na kuna wengine mpaka wanazaa nao, wanazaa nao. Subhanallah.
Kwa hivyo tumeharamishiwa kuwaoa mama zetu, wazazi waliotuzaa.
Waltozaa. Tayib.
Mwingine wabanatukum, wasichana wenu. Ni kosa kubwa wewe kutembea na binti yako,
Watoto sasa. Allahu akbar.
hii ni kosa kubwa. Yaani wewe ni baba wa aina gani? Yaani mimi naweza sema hata wewe ni zaidi ya mnyama basi.
Zaidi yani kungelikuwa na mnyama, yani zaidi ya huo mnyama sisi kutoka vipi?
Kama manake sasa ama tusisema ni unyama, sema wanyama ndio hawana ukoo na yeye, lakini washindwa na ngamia ambaye hawezi kutembea na si ndio?
Subhanallah. Hawezi. Tayib, tayib. Allahu akbar. Mnyama wa ajabu sana.
Wa akhawatukum, Allah anasema na madada zenu. Mzamil, huwezi kutembea na dadako, na haya katika ulimwengu yanafanyika, mtu anatembea na dadake, uhusiano unapatikana.
Naam.
Wacha katika ulimwengu huku kwetu Afrika, Kenya na kadhalika.
Na tayib. Hiyo
Na ndio maana Uislamu umeamrisha wasichana na wavulana watenganishwe wakati wanapokuwa wakubwa, wahajuruhunna fil madaji.
bale.
Allah anasema na wasichana na wavulana wanafaa watengwe katika baadhi ya umaskini wetu.
Tayib. Vyumba.
Unaweza pata msichana na mvulana ni wakubwa, sio?
Naam.
Wanalala sehemu moja, rumu moja, kitanda kimoja.
Kimoja.
Shetani anacheza mchezo wake, unaendelea uhusiano. Hiyo ni mambo yametokea, sio? Na watu wamezaa kabisa, mtu amezaa. Usione katika movie tu eti mtu amemwoa dadake, ati amelala na dadake.
Ah,
Haya mambo yanafanyika kabisa katika jamii, kwa sababu sisi tumeshindwa.
subhanallah.
Tenga tenga watoto, ni umaskini kweli, lakini kama mzazi tafuta mbinu gani utaweka heshima na utaweka link, utaweka separation, utawagawanya, utawatenganisha kati ya watoto wa kiume na watoto wa kike.
Naam. Naam. Lakini ustadhi, kama sijakukatisha katika hiyo mada hapo, sehemu ya dada ya madada hapo kidogo ina utata. Mfano baba yako baba mzazi ameoa na kuoa yule si mama yako, mama wa kambo, lakini alivyokuja alikuja na mtoto.
Tutaendelea mbele, hii aya itatueleza wote, na twende kwenye listi.
Naam, naam,
Allah anasema wa akhawatukum, na maanti zenu.
naam.
Akhawati, akhawati ni madada, afwan.
Dada, dada, naam.
Wa ammatukum, na mashangazi zenu. Sisi tunaita ammat, ambaye ni dadake babako.
Ahmad, naam, tayib. Dada yake baba. Tayib. Naam,
Mimi siwezi kumwoa dadake baba, ule ni mamangu mdogo, si ndio?
naam,
Kama vile ambao kwamba ammu ni babangu mdogo, si ndio?
mdogo. Tayib.
Wa khalatukum, Na makhalati zenu huku mwaita nani makhalati hawa? Maanti. Amma na khalat ni maanti wote Kizungu, sio?
Tayib. Naam.
Khalati ni baba dadake mamangu,
Aha.
ambao kama vile khalun yule mjomba ni brother ke nani ama kakake mamangu.
Mama mdogo. Aha. Sawa. Tayib.
Kwa hivyo mimi siwezi kuoa dadake mamangu.
Tayib.
Tumeelewana vizuri?
Naam. Naam.
Ehe. Wa banatul akhi, Allah anasema na watoto wa kike wa ndugu wa kiume. Wewe Muzammil una ndugu yako ana msichana, yule ni mtoto wako, ni binti yako.
Naam. Kakaangu. Sawa sawa.
Tumeelewana? Yule ni binti ambaye wewe kwake utakuwa ni nani na ni nani yake?
Naam. Baba. Ni baba mzazi.
Babake mdogo, si ndio?
Naam. Tayib.
Mimi na wewe ni ndugu, mimi nina msichana, wewe huwezi kuoa msichana wangu. Kwa nini? Kwa sababu wewe utakuwa ni baba mdogo wa nani? Wa ule binti.
Ule msichana. Naam.
Sawa.
Naam.
Hivi vyote ni vitu ambavyo Uislamu umezungumzia, kwa sababu katika ulimwengu ni mambo yanayojitokeza katika jamii.
Tayib.
Lengine, wabanatul ukhti, na watoto wa kike wasichana wa dada wa kike.
Dada yangu mtoto wangu.
Dadako Muzammil ana msichana, hufai kumwoa.
Naam. Tayib.
Leo Uislamu ungesema hufai kumwoa, ungemuoa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza wazi kwamba hawa ni wanawake ambao huwezi kufanya nini?
Kuwaoa.
Kuwaoa.
Tayib.
Mwingine hawa sasa ni kwa nasaba, tumeelewana?
Kuna saba. Naam.
Hawa ni familia yako.
Naam.
Sasa hapa kuna jambo ambalo linatakikana tulifahamu.
Naam.
Allah amezungumzia, mimi siwezi kuoa watoto wa dadangu, watoto wa ndugu yangu.
Naam.
Je, wale watoto wanaweza kuoana? Mtoto wako na mtoto wangu, ndio mimi na wewe ni ndugu, makazi, wanaweza kuoana?
Naam. Cousins. Tayib. Tayib.
Sheria inaruhusu kuoana. Hili jambo kidogo wengine litawashangaza watu, wanashangaa manake wanasema Waarabu wanapenda sana tabia hizi za kuoana makazi.
Naam.
Sheria inakubali kuoana makazi na makazi ni wanaoana. Hili kweli Waarabu sana wanalo sana, kulingana wengine, kulingana na wao sema huyu ni kama dadangu, lakini elewa kazi ni mtu kando.
Tayib.
Hii ieleweke vizuri. Sisi mara nyingine tuwapatia nafasi makazi ni mpaka wewe unaambiwa dadako kazini yako mshindikize, msafirishe.
Tayib.
Sawa?
Tayib.
Naambia msafirishe, mpeleke mpaka Nairobi huyu, sawa?
Aha.
Lakini elewa nafsi na sheitan anakutumia kwamba huyu si nani, si dadako mliozaliwa tumbo moja, huyu ni mtoto wa nani?
Mtoto wa ndugu yangu, mtoto kakaangu, pengine mtoto
Anakuonyesha wazi kwamba wewe na yeye wazazi wenu ndio ndugu.
ndugu. Tayib.
Ndio maana unapata watu, kuna uhusiano unaendelea haujulikani, lakini kuna uhusiano unaendelea kati ya wale makazi, kwa sababu wao kisheria wanaweza kuoana.
Allahu akbar.
Kwa hivyo kazi asichukuliwe ni kama ndugu ambao ni ndugu wa baba na mama.
Na mama.
Hawa mandugu wazazi wao ndio mandugu. Sasa Uislamu tu hauja encourage, haujahimiza watu kuoana kifamilia.
Aha.
Kwa nini? Uislamu haujahimiza hivyo. Kwa nini? Wanasema kwa sababu lidaf'i nizai washiqaq. Muzammil, mtoto wangu na mtoto wako wakioana, wakigombana kesho, ndugu yangu mimi na wewe pia tumegombana. Kweli uongo?
Tayib. Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu ikitokea la kutokea mtu kando, familia kando, mtaachana, mke ataenda kivyake na mume ataenda kivyake na story imeisha.
Mtaachana. Ni maisha.
Lakini watoto, na haya yametokea, ndio Uislamu hauja encourage watu kuoana kwa mfumo huu, isipokuwa kukiwa na dharura sawa, kwa sababu likitokea ugomvi wakigombana, basi familia itagombana.
Tayib.
Hii ndio shida ya kuoana kifamilia, maanake mtoto wako na mtoto wangu kama ni mimi na wewe ni ndugu, watoto wetu wameoana, mimi tuseme nina msichana, wewe una mvulana, wakianza kugombana, wewe Muzammil utavutia upande wa mtoto wako, mimi nitavutia upande wa mtoto wangu, litakalopatikana nini?
Upande wangu. Upande. Tayib. Ila
Ugomvi kati ya mimi na wewe ndugu, sawa?
itakuwa mabifu hapa sasa. Naam.
Ikitoka kwenye ugomvi, wake zetu pia watafanya nini? Watagombana, manake na wake zetu pia ni familia, manake wewe ni mke wako na mke wangu, sawa?
Tayib. Ni familia moja. Tayib.
Utapata pia wewe upande wa mke wako pia familia ya mke wako na mimi upande wa familia ya mke wangu itaanza kuzozana.
Kuzozana. Tayib.
Wewe babako na, umeona sio? Tutaanza kuvutana.
Uhasama utakuwa umeshaingia.
Sasa Uislamu haujahimiza, lakini ikiwa ni kuoana na ruhusiwa kuoana makazi.
Lakini pia ustadh, samahani kabla sikukatisha, kwa nini hawa wanaoana kazi, kuna faida gani pengine hapo? Umetoa upande wa pili kwamba kuoana haya madhara yake ni haya fulani, kwa sababu Uislamu pia haujaruhusu kivile watu kuoana kazi. Je, hawa ambao wanaoana pengine kuna faida gani Amba kwamba muoe kazini yako?
Faida ni kwamba mara nyingine mtu anasema wacha mimi ni mstiri mwenyewe huyu mtoto wa ndugu yangu, sawa?
Naam.
Wacha mimi ni mstiri mwenyewe huyu kazini yangu, yaani huyu ndugu yangu ama dadangu asiende kando na familia.
Naam.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Yule kwamba ni vizuri mkitoka nje kuliko kuoana nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu kama familia yenu ni watu wenye akili ngumu, basi mnazidisha tu watoto kwenye genetics, sawa?
Genetics, tayib, tayib.
Toka nje, oa sehemu nyingine, kabila nyingine, watu wengine, at least mnajenga undugu zaidi na familia kubwa zaidi. Lakini ikiwa ni kuoana kwa pamoja pale pale, hakuna shida, kwa sababu mara nyingine mtu tu yuaona kwamba huyu kuliko aolewe kando, acha nimuoe mimi mwenyewe hapa.
Naam. Mwenyewe
Kama ni mapungufu, basi mimi mwenyewe nitapata kwenye familia.
ibaki kwenye siri. Naam. Tayib.
Ni vizuri mara nyingine, kuna mara nyingine inawezekana binti ana mapungufu yake ama nini, ukamuoa ili kumstiri yale mapungufu, afadhali uyaone wewe kuliko kuona yule ni mtu ambaye kwamba mahusiana wazazi.
Tayib. Naam.
Tumeelewana vizuri?
Tayib, mashaallah. Hapa imeeleweka vizuri.
Kadhalika tumalizie hii aya ili hiki kipindi kisitupeleke hii aya hatukuikamilisha tukaacha kiporo, ili inshallah kesho iwe tuwe na lingine la kuzungumzia.
Imeeleweka vizuri kabisa. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu pia jambo lingine amesema ni haramu kumwoa wa ummahatukum allati arda'nakum, na wale mama zenu waliowanyonyesha. Katika sheria ya Uislamu, mama mwingine kando ambaye si familia, si mama kwa mzazi wala si mama kwa kambo, lakini mama ambaye amekunyonyesha.
Naam. Sio family. Naam.
Good example, mfano nzuri, tuchukue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Halima Saadia radhiyallahu anha, sawa?
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na Halima Saadia takriban miaka 2 ama 4, sawa?
Naam. Naam. Naam.
Mtume Halima Saadia alikuwa ni maharimu ya Mtume Muhammad, yani Mtume Muhammad angeweza kumwoa Halima Saadia kwa sababu Halima Saadia amemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Tumeelewana vizuri?
Tayib.
Kwa hivyo katika Uislamu mama ambaye amekunyonyesha, sheria ya Uislamu, ikiwa mfano Muzammil wewe mke wako amejifungua na hawezi kunyonyesha, anaweza mpa mama mwingine akamnyonyeshea, lakini yule mtoto aliyenyonyeshwa na ule mama, yule mama ashakuwa mamake kisheria.
Naam.
Kunyonya vipi? Kuna ufafanuzi mkubwa sana kisheria katika masala ya kifiki, lakini kwa ufupi wanasema khamsa radhaatin mutafarriqatin, lazima ule mtoto anyonye mara tano tena za kuachana achana.
Naam. Naam. Aha.
Anyonye mara kwanza ashibe vizuri, anyonye titi, si kunyonya chupa, sawa?
Aha. Hapo umeweka sawa.
Anyonye kabisa matiti ya mwanamke, anyonye mara kwanza.
Aha.
Ilikuwa mara 10, lakini baadaye sheria ikabadilishwa.
Ikapunguzwa. Naam.
Aisha anasema ilikuwa ni mara 10, ikaondolewa ikafanywa mara 5.
Naam.
Sasa sheria ya Uislamu, mtoto anaponyonya mara ya kwanza,
Naam.
mara ya pili, si kunyonya kuacha, kunyonya kushiba, eh?
Aha.
Amenyonya mara kwanza ameshiba vizuri, sawa?
Naam.
Amenyonya mara pili ameshiba vizuri, mara tatu mpaka mara 5, yule mama ashakuwa mamake huyu mtoto,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
na hakuna mbinu huyu mtoto anaweza muoa huyu mama, hata kama ni mama mdogo, ni kirembo kiasi gani.
Wala mtoto wake. Naam.
Tuendelee mbele.
Naam.
Allah anasema wa akhawatukum min arradhaa, na wale madada wenu wa kunyonya pamoja.
Aha, hapo sasa umekuja ndio. Naam.
Kunyonya pamoja vipi? Mabinti wa yule mama ambao mumenyonya pamoja kwa yule mama.
Naam.
Yule mama si mama mwenyewe, mama ana watoto wake, wale ambao mumenyonya na ama mtoto ambaye si wa yule mama, lakini ni msichana ameletwa kutoka kando, naye akanyonya kama wewe, sawa?
Watoto wake. Naam. Naam.
Alinyonyeshwa, wewe ulinyonyeshwa na huyo msichana pia akaja akanyonyeshwa na ule mama, ushakuwa nani?
Ushakuwa ndugu hapo.
Ushakuwa madada na ule msichana, huwezi kumuoa, sawa?
Naam. Kumoa. Naam.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Hawa, hii ni sheria nyingine, wale ambao ni haramu kwa kunyonya.
Naam.
Tumezungumzia nasaba, kunyonya, si ndio?
Ndio.
Twende lingine sasa katika ushemeji.
Ushemeji.
Ushemeji sasa, ukwe.
Aha. Hii mada tamu shekhe.
Ukwe ni wapi?
Mpaka kwenye ushemeji huko. Na huko wengine vijana mtandao wakisema shemeji ni mboga.
Ummahatu nisaikum, Allah anasema mumeharamishiwa kuwaoa mama wa wake zenu. Mama wanaita mama mkwe, mother in law.
Mama mkwe. Mama mkwe tayib au mavia.
Mavia sio?
Aha.
Sijui mimi.
Aha. Huko huko.
Unajua mother in law, mama mkwe.
Madai. Sasa najua nyinyi wa Kenya huko. Ehe, naam.
Mama mkwe unamjua vizuri. Mimi nimeoa mke, mamake mke wangu siwezi kumuoa.
Mama mkwe. Naam.
Siwezi changanya mama kama watu wengine.
Na mtoto.
Haya ni mambo yanatokea ndugu yangu, sio?
Naam.
Mtu anachanganya mama na, yani anakula mke, anakula na mamake mke.
Allahu.
Mahusiano yanakuja mara nyingine, mara ngapi unasikia? Kweli uongo jamaa?
Ni kweli sio?
Naam.
Hata nafikiri watazamaji wananiunga mkono kama wewe unakubali.
Yaani mtu analala na mama na mtoto wake, yaani unakula kuku na mayai.
Sote anakula Na mayai, maana kuku na kifaranga.
Subhanallah.
Na kifaranga na kuku. Haya, hii ni haramu.
Naam.
Mimi siwezi kuwa mama wa mke wangu, yule ashakuwa mamangu.
Naam.
Tumefahamiana vizuri. Warabaibukum allati fi hujurikum, Allah anasema na watoto wa kuwalea ambao wako katika milki, wako katika majumba yenu.
Watu wa kufikia.
Wapi hawa?
Aha.
Min nisaikum allati dakhaltum bihinna, kutokana na wake zenu ambao mmewaingilia. Umemoa mke, mwanamke amekuja na mtoto, imma alizaa kwengine kwa ndoa ama hakuzaa kwa ndoa.
Aha. Naam.
Tumeelewana vizuri hapa? Tuelewane.
Naam.
Kuna swali moja hapa watu wasema, Imam Shafi anasema kwamba unaweza kumwoa mpaka mwanaharamu wako, yani ule mtoto ambaye umempata nje ya ndoa.
Naam.
Yaani katika masala wanavioni wanasema hayako sawa, huwezi kumwoa
Mtoto
wa nje ya ndoa wa haramu, hata ni wa, yani wewe ndio mhusika, huwezi kumwoa. Twende kwa hili ambalo Mwenyezi Mungu amelikusudia kulizungumzia. Anazungumzia nini Allah? Allah anasema kuna mtoto ambaye mke uliyemuoa amekuja naye, haujazaa naye wewe, Amekuja naye, Amekuja naye, ima aliolewa kwengine akaachwa, sawa, ukampata ana mtoto msichana, eh?
Amekuja naye. Naam. Ni wa kwake. Naam.
Ama hakuolewa, alimpata ule mtoto nje ya ndoa, sawa, kisha wewe ukamuoa ukampata na ule mtoto.
Naam. Mtoto.
Mtoto yule ni haramu kumwoa binti yule, wewe Muzammil huwezi kumwoa iwapo ushamuingilia mamake. Kumuingilia ni kulala na mamake, kustarehe na mamake. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Kwa sababu kuna kuoa na kuna kustarehe. Unaweza muoa mwanamke na usimuingilie na ukamwacha. Haya ni masala ya kando ya kisheria.
Naam.
Kama unaona haziendi, sio?
Ndio.
Lakini umemuoa mwanamke ukamuingilia na ana mtoto, ule mtoto ashakuwa wako. Tumeelewana vizuri? Hauwezi tena hata ukamwacha ule mama, huwezi kufanya nini? Kumuoa ule mtoto.
Naam.
Lakini Allah anasema fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, kama mtakuwa hamjawaingilia nani, hamjalala na wale Ehe, yule mamake hujalala naye, basi hakuna kosa kumuoa yule mtoto.
Mama zao. Naam. Yaani mfano mtongoza mama, alafu yule mama hajakukubali, ukaenda ukapiga about
Wacha kutokukubali, utakuwa hujamuoa. Wacha umemuoa kabisa bwana, umekubali yule mama, umemuoa kabisa bwana, mimi nimemuoa mama fulani, ndoa imefanyika kabisa, sawa, Mashahidi, ile ndoa si mambo ya kukaa tu kinyumba, mnake ukikaa nyumba unaweza changanya mama na mtoto.
Naam. Imepita ndoa. Allah.
Astaghfirullah alazim. Tasema kuolewa kisheria, ndoa imefanyika kisheria, shahidi yuko pale, wali yuko hapo, umemuoa, kisha ukaamua ukaona bana, mimi naona huyu mama acha niachane naye, uweze ukamuoa ule mtoto wake, binti yake.
Naam.
Shida ni kwamba sheria imekubali, lakini je, kutakuwa na amani kati ya mama na mtoto wake? Na mama atakubali uoe mtoto wake wakati umemtelekeza yeye kwanza?
Hapo sasa. Na mtoto pia atakubali kuolewa umemwacha mama yake?
Familia sijui itakuwa vipi. Tumeelewana?
Itakuwa kuna Kikorea hiyo.
Tumalize. Sawa.
Naam.
Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, Allah anasema na wake wa watoto wenu ambao mmewatoa katika migongo yenu.
Naam.
Sawa? Mimi siwezi kuoa mke wa mtoto wangu, wanaita zaujatul ibn.
Aha, tayib, tayib.
Tumeelewana?
Naam.
Mke wa mtoto wangu siwezi kuruhusiwa kufanyeje? Kumoa. Mtoto ambaye nimemtoa kwenye mgongo si mtoto wa kumlea. Katika lugha ya Kiarabu kuna mtoto anaitwa atabanni, mtoto wa kumlea, mtoto umemwadapt.
Adapt.
Sawa?
Naam.
Tumefahamiana vizuri?
Nakufahamisha vizuri.
Ama mtoto ambaye kwamba mimi nimemuoa mamake, yule mtoto nikafanya nini? Nikampata, nikamlea.
Naam.
Hii imekuja katika Uislamu na hili inshallah tutalieleza katika siku nyingine.
Naam. Naam.
Limetokea vipi jambo hili? Lilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati ya Mtume na Zainab na Zaid, sawa.
Allahumma salli wa Naam.
Lakini hili kulingana na wakati, kipindi chetu kisende muda mrefu, labda ya kesho tutaanzia hapo, mtoto wa kumlea ni mtoto gani, Sawa.
Na wakati, Mtoto gani? Tayib. Tayib.
Na anakurithi ama hakurithi, masala kando katika ndoa.
Naam.
Kwa hivyo Allah anasema na ni haramu kuoa mke wa watoto wenu ambao umewatoa katika nini, mgongo. Wewe labda umezaa watoto watano sita, wameoa.
Wameoa.
Wewe baba ni haramu kuwaoa wake zao. Tumeelewana? Kwa sababu wale ni kama Wasichana wako tu wameolewa na watoto wako, usiende tena na wewe.
Watoto wako. Tayib. Watoto wako. Ukawataka naye.
Maanake hayo ni mambo yatokea. Kuna baadhi ya mababa huharibu ndoa za watoto wao, si ndio?
Allahu akbar.
Ili apate napata msichana mwenyewe ajielewi, ana tamaa ya pesa.
Sasa
Maanake wallahi kweli mara nyingine kuna mababa wana pesa, si ndio? Kushinda mtoto, sio?
ni kweli, ni kweli. Naam.
Msichana hivi unapata kushtukia yule binti, yule mke wa mtoto wake ameingiliana na baba, na baba ana provide bana.
Baba. Lakini Shekhe, basi kwa tisha, jua nyumba zetu za Kiswahili saa zingine pia hizi zinachangia. Unapata mtoto wa kiume anaishi na mke wake hapa na baba yake, alafu yule mke anakuwa ana maadili na bafu zetu za nje, mke apita na kanga na baba pengine yuko nje asoma gazeti.
Kana mimi naona si vijana, mimi naona si vijana.
Sasa anavyoona vile. Naam,
Ukioa bana mke wako mweke katika maisha yake mengine. Haya mambo ya kuchanganya eti kwa sababu nyumba yetu ni kubwa, tutaishi hapo baba mama baba mkwe kama bana, maisha hayo bana yanaleta shida bana.
kama waindi. Ni kweli, mtihani utapata
Ndoa nyingi zimeharibika bana, kusema kweli, kupitia kwa nani? Hawa mama wako sijui na mababa sijui mafadha in law, si ndio?
mama mkwe. Kweli,
Kwa sababu mke hana free, wewe ndio umemuoa, lakini familia itaka kumcontrol.
ni kweli
Kuna mawifi pale ndani, madada zako pia wataka kumcontrol yule mke.
kabisa. Sawa sawa sawa,
Maisha utakuwa vipi? Na mpaka lini utaishi kwenye nyumba yenu? Wewe hawa watoto wako wanaozaliwa umewapangia nini?
kweli mtihani.
Kijana lazima aamke. Kuamka ni kwamba ajipange, apangishe kwake, hata kama ni rumu moja, akae na mke wake, ajiondoe kwa wazazi, kwa familia.
Tayib, family.
Yale ni maisha yake.
Tayib, kweli ni yake.
Tumeelewana vizuri? Yale ni maisha yake. Mara nyingine unapata mwanamke yuko pale, baba ako hapo, mama yuko hapo, babako mamako ako hapo, mwanamke hana chake. Mara ngapi ushasikia wale wanaofanya kazi sehemu za Arabuni, pesa zikitumwa zinaingia kwa nani?
Naam, kweli.
Mama mkwe kwanza, yeye ndo anapanga nyumba, si ndio?
Ni kweli, ni kweli. Tayib, na ni mtihani.
Mke hana chake maskini, yeye ndo ananunua stoki, yeye ndo anakununua madera mpaka ya nini yake ndo analeta.
Allahu akbar.
Kwa nini au siwe na yeye mwenyewe kama mke ana matumizi yake kando?
Kweli.
Hii inaleta ugomvi katika nini? Katika familia. Tumalize ile kipindi kisiende muda mrefu.
Naam,
Allah amekataza, anasema ni haramu kuwaoa wake wa watoto wenu waliotoka katika migongo yenu, si watoto wa kuwalea. Mimi lau nimechukua mtoto nikamlea, nimemuadapt, nikamlea, ni mtoto wa kumlea tu, si mtoto ametoka kwenye mgongo wangu.
naam, yeah.
Bi maana si mtoto ambaye mimi nimezaa na ule mwanamke.
Naam,
Tukisema kutoka kwenye mgongo, awe ni mtoto aliyezalikana kwa njia ya ndoa ya halali, si mtoto ametoka kwenye mgongo wangu kupitia haramu, out of wedlock, nje ya ndoa la.
halali. Tayib, zina. Naam,
Allah anasema ikiwa ni mtoto ambao umempata yule mke wa mtoto wa kumlea, unaweza muoa mtoto wa kufanya nini?
kwa kumlea.
Wa kumlea. Ndio kama alivyotokea Mtume Muhammad alimuoa Zainab, wakati Zainab aliolewa na Zaid. Zaid ni mtoto wa Mtume Muhammad wa kumlea. Na hayo inshallah tutaeleza kwa sababu kwenye Qur'ani yameelezwa vizuri.
Tayib, inshallah. Tayib,
Tumalizie, Allah katika aya hii anasema wa antajma'u baina al-ukhtayn, ni makosa mtu kukusanya madada wawili mara moja.
naam.
Yani wao umeoa Muzammil Zainab, ukaangalia tena ukaona kuna Fatima bana mrembo kweli kweli, ukaamua wachakoroga zote, uchukue dada na dada wa pili kwa wakati mmoja, ni haramu.
Aha, aha, umuoe mdogo. Ah, kwa hiyo unaruhusiwa kuoa sasa hivi baada ya miaka 5.
Oa muache,
Naam, naam, naam,
muache kwanza huyu, kisha uoe dadake kama atakubali.
naam.
Maana ukimwacha dadake, sijui wako madada hawana akili, wanaharibu ndoa za wenzao wakaingia wao, sio? Mara ngapi unasikia dada ameharibu ndoa ya dadake akaingia yeye, na anajisikia wewe ulikuwa hujui kushika mume vizuri bwana, hujui kumkamata mume, sawa eh?
Dadake. Tayib. Allahu akbar. Naam, naam,
Lakini kuoa, yani mfano umeoa, hatuwapizi mtu wala hatumwombee mtu mabaya.
naam.
Umemuoa akafariki ule dada, waweza muoa dada mwingine.
Aha.
Ama umeoa, ulipooa ukamuacha, sawa, unaweza muoa dada. Kama Mtume Muhammad sallam alimwozesha Sayyidina Uthman ibn Affan.
Allahumma
Ndio maana Sayyidina Uthman anaitwa Dhannurain. Kwa nini anaitwa Dhannurain? Kwa sababu yeye aliozeshwa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana nuru mbili.
Allahumma Allahumma salli alayhi.
Kwa mabinti ya Mtume si mchezo. Mtume alimpatia Sayyidina Uthman ibn Affan kwanza Ruqayya.
Ruqayya, naam.
Ruqayya alipofariki akamwozesha Ummu Kulthum.
Kulthum.
Kwa hivyo unaweza kuoa madada wawili kando kando, yani huyu umemwacha kwa mwingine ama akafariki ukaoa mwingine.
Kando kando. Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala amemalizia aya hii kwa kusema Na kukusanya madada wawili illa ma qad salaf, isipokuwa katika yale ambayo yamefanya nini, yamepita. Huku nyuma walikuwa mtu anakusanya madada wawili kwa pamoja, lakini baadaye sheria ya Uislamu ikaja ikafanya nini, ikabadilisha masala kama haya. Kwa hivyo listi hii ambayo Mwenyezi Mungu amezungumzia katika Suratu Nisa ndio wanawake ambao hufai kuwaoa.
Naam.
Waliobaki wote, waliobaki unafaa kuwaoa Kisheria.
Naam, wote wanaruhusiwa kisheria.
Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha kana ghafura rahima. Allah amemalizia aya hii kwamba kwa yale yaliyopita nyuma Mwenyezi Mungu amesamehe, tena ni mwenye huruma, lakini msirudie tena makosa yale. Sasa Muislamu kufanya makosa haya wakati sheria ishamweleza ni makosa, itakuwa ni kujitafutia matatizo na si ndoa, itakuwa ni haramu tupu ambazo zinaendelea. Kwa hivyo inshallah, hawa ndio watu ambao kulingana na Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyotuelezea.
Naam,
Kuna ufafanuzi mkubwa, lakini tumekata tu kwa sababu ya kuchunga wakati.
Naam.
Mwenyezi Mungu ametueleza kwamba hawa hatufai Kuwaoa.
kuwaoa.
Wallahu wa rasuluhu
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri mada leo ilikuwa mada moto na mada ambayo kwamba ni ya kuchangamsha akili, kwa sababu kuna baadhi ya maneno ameweza kuyasikia hapo yanaweza kuchanganya akili. Sehemu ya dada, shemeji, baba mkwe, hii sehemu najua mpenzi mtazamaji, najua utakuwa umechanganyikiwa na utakuwa hujaelewa vizuri, lakini tunaomba kama haujaelewa sehemu yoyote katika hii mada ya wanawake ambao kwamba wanaruhusiwa kuolewa na wanawake ambao kwamba hawaruhusiwi kuolewa, sehemu ya comment hapo ni sehemu yenu kuwa huru kuweka ushauri na maswali na inshallah tunaye shekhe hapa, na kesho tutakuwa ni yenye kuijibiwa. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili wengine wapate mawaidha na darasa kama hizi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia adalu alkhairi kafaili, mwenye kuongoza kheri basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipa kama alifanya. Kwa sababu leo hii umebahatika kupata klipu hii na ukaweza kusambaza kwa mwingine, na yule mwingine akasikia na akayafata, basi utakuwa umelipa ujira kama wewe pia ni kama ulivyokuwa hapa tunavyoeleza darasa kama hii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Iman, tumpe Sheikh nafasi ya mwisho ili tuweze kufunga kipindi.
Shukran sana Sheikh Muzammil, nafikiri mimi sina mingi, nimezungumza sana alhamdulillah. La muhimu ndugu zangu ni kama Sheikh Muzammil alivyosema, kufuatilia hivi vipindi katika Zamyl TV pamoja na kushare kwa wenzetu na kusubscribe, na kama una swali lolote, pitia jana katika mada ya jana sijaona comment yoyote, sijui kama baadaye zilitumwa comment. Ni vizuri kama kuna maswali na mtu hajaelewa jambo aulize kwenye comment. Tukisoma tukipata maswali kama hayo, kabla ya kuendelea mbele, tutarudi tu yajibu, kwa sababu sisi nia yetu ni watu wafahamu inshallah na tuyatumie. Muislamu ukishayajua haya, ukishajifunza haya, mfundishe na mwingine, kwa sababu Uislamu ni kufikisha. Ukishajua jambo fikisha kwa mwenzako, na usifanye makosa ambayo ushayajua. Ushajua Mwenyezi Mungu anasema hufai kukusanya madada wawili, wewe ukaanza ikiwa kuwaoa haufai. Je, mara nyingine unaweza pata mtu ameoa dada yake dada na anatembea na dada
mwingine.
Ameoa hataki kuoa huko kwengine, asijua haruhusiwi, lakini na amejiingiza tena kwa hivyo huku ni mke, huku mwingine anatembea na dada yake. Mwingine anatokea mtu umeoa mwanamke, dada amekuja kukutembelea, ambayo ni tuseme ni shemeji yako ama ni nani yako?
Huyo shemeji.
Shemeji yako eh?
Naam.
Amekuja kutembelea, ona mashallah, kumbe wana dada mzuri kweli. Na wanawake wasichana wengine wana adabu, wanaingilia, lakini Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie inshallah katika wale ambao kwamba tutasikiliza maneno tutayafuata.
Naam.
Mwenyezi Mungu atufaidishe kwa haya yote ambayo kwamba tunayoyafanya, na Allah ajalie haya yote tunayoyafanya yawe kwa sababu ya kutafuta radhi zake, na wala si kwa sababu ya kutafuta jina ama kutafuta umaarufu ama kwa sababu ya kutafuta kusifiwa, la bali Mwenyezi Mungu atajalia kheri hii imuongoze na imnufaishe kila ambaye kwamba atakayesikia na kila ambaye kwamba atakayefuatilia. Inshallah kesho inshallah tutaungana tena katika kuendelea na sehemu nyingine ya ndoa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi
Mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri mada ya leo umeweza kuelewa na ilikuwa mada nzito kabisa na imeweza kuweza kuwachangamsha watu akili. Mada ambayo kwamba muolewaji na waoaji, nani ambao kwamba wanaruhusiwa kuwaoa na kina nani ambao kwamba wanaruhusiwa kuolewa. Na hii mada imeweza kuelezwa kinaga ubaga na aya za Qur'an katika Suratul Nisa imeelezwa kabisa. Ukipita katika Suratul Nisa kama sijakosea aya 20 pale imeweza kuzungumzia watu wote ambao kwamba hawaruhusiwi kuolewa. Na hii mada leo ilikuwa ni mada nzuri kabisa. Tunaomba inshallah mpenzi mtazamaji uweze kuchangia sehemu ya comment, ushauri na mawazo na maswali, ili kesho tuweze kuyajibu maswali hayo. Tunaye Sheikh Khatib hapa ambaye ni imamu wa Masjid Nur Jami iliyoko Busia mpakani wa Uganda na Kenya. Na mpaka hapo sina la ziada, ni ikiwa ni episode ya Fadhakir, episode ya pili, na mada ilikuwa muolewaji anayeruhusiwa kuolewa na ambaye haruhusiwi kuolewa. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kameramani wetu ni Muzammil Said ambaye kwamba alikuwa ni mshika usukani katika kipindi chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.